Yepa, katika sehemu ya sita inazidi kuweza kusonga mbele, wanaita Yongzi Brave Man Season 2 na The King himself. Twende sambamba.
队长，
Kiongozi, nini shida?
明成
Mimi sihitaji kuweza kwenda na Mingcheng kuwa bodyguard kwa mwanamke. Kwa nini?
场合我不太适应，
Kule ni sehemu ambapo inivutii
这格斗练得还不够。
na sina mafunzo ya kutosha, kwa hiyo naogopa sintoweza kufanya chochote kama mlinzi.
叶少，
Yan Yoshin.
三部队里
Cha kwanza kabla yote, amri ni moja.
不能去执，
Unapokuwa kikosi cha 33 hutakiwi kuweza kupinga amri, bali ni kuitii. Kumbuka majukumu yako.
在任何条件下，
Hii ni amri na ni oda imeweza kutolewa, hata kama sikuipenda, lakini kwa sababu ni oda kutoka kwa Akashi, inabidi uweze kushughulika na hilo swala.
明白吗？
Okay, nenda. Alisi anategwa na ni kweli. Naito ana yake anayofikiria. Ndugu yangu, umefanya vizuri. Umesahau kuweza kumleta broda yako hapa,
保酒一杯，略尽地主之谊。
Bwana Jini huko, naye anafanya ya kwake, kwa sababu naye kaekwa kama spy kuwapeleleza watu wawili, lakini kwa Mincheng akaona anyway, huko tupaache, acha dili na Yongshen, maana background yake ndo kidogo inampa utata. Sasa anajaribu kuweza kutafuta watu wa kuweza kufanya nao kazi zaidi.
嘴大还能漫过鸭子去？
Ilo kwangu sio tatizo,
地面上能翻出多大的？
ilo jambo liko upande wetu. Mr. Zhu, mi naelewa kila kitu ambacho unakifanya.
他好像是
Kuna baadhi ya mambo ulikuwa ukiweza kufanya na Communist Party kama sikosei.
抓起来不就完了吗？
Vipi? Labda kuna jambo lolote baya liweza kutokea ama kuna mtu yote aliweza kukamatwa na Wajapani na akaweza kuzungumza kitu kama hicho?
要说怎么给
Naambia hapana, mi nimebuni tu. Yaani je, ulikuwa ukiweza kufanya kazi na Communist au inakuwaje?
来往，到底是什么个路数？行，一句话。
Hilo sio tatizo, hata kama ukihitaji niweze kulifuatilia nitalifuatilia kiundani zaidi. Basi hakuna shida.
提醒一下，不要。
Tukumbushane bwana. Sawa eh? Kwa sababu kuna mengi pia nahitaji kuweza kuyafahamu. Wajomba wakaingia klabu. Hey, Ying Ying.
你们来了。
Hii huwa ni kwa ajili yako. Mlikuwa mnanisubiria mimi. Yeah. Niko na jamaa wangu hapa. Kugeuka ni Yonshen. Mwanaume anampenda sana. Alihitaji kusubiriwa kwenda ndani na kuweza kubadilisha. Umeona? Yaani kama asingeweza kupenda ile ua, asingepokea. Lakini kwa sababu amepokea, mambo ni bulbul. Wakatoka. Hivi mnajua, kabla sijawa maarufu kuna kitu kimoja nilikuwa nakipenda sana.
在我出名之前，
Nini? Hebu niambie.
可否？
Mingcheng amekuwa ni kuongea sana. Nilichokuwa nakipenda ni kitu kimoja, ni Motherland, yani ardhi yake ambaye naamini ilikopo nyuma ya mwezi.
就让它过去吧！啊，
Acha hayo yapite, sahau kila kitu. Tufikirie maisha ya sasa,
和我去者啊，昨日之日不可留。
kwa sababu hakuna siku inaweza kusimama. Kuna leo, kuna kesho, siku zinasonga,
我
ila matatizo bado yapo pia.
不要的啊，
Jambo la muhimu, Ying Ying,
你一定要抓住当下。
Nina swali nahitaji kuuliza.
殷小姐，你现
Hivi bado uko single?
不告诉你。
Binti akamwambia ni siri.
那你应该不会拒。
Usikatae. Vipi? Au unahitaji kuwa mtu mpya?
你想当新的？
Kwa hiyo unataka mimi niweze kuwa mtu mpya? Nimesema tu kwa sababu nahitaji kuelewa.
看看，
Oya, we mbona umeng'aa? Unawakawaka vipi?
是的，Of course。
Bila shaka.
你呢？
Vipi? Nawe pia unahitaji kuweza kuwa mtu mpya? Kamuuliza ile swali makusudi. Yongshin ama Changyo alisema hapana, sihitaji kuwa mtu mpya.
不想。
你倒挺有自知之明的。
Umekuwa mkimya sana.
那殷小姐，讲一讲你。
Miss Yinyi, unaweza ukaniambia kuhusiana na hadithi yako ya zamani?
不行。
Hapana.
不过，
Ila nataka niweze kuambia kitu kimoja.
我当时和他分手的时候，
Tuliachana usiku kama huu na mtaa wenyewe ni huu huu. Uliachana nani? Mingcheng anatafuta kaachana nani? Lakini binti anaongea pointi yake ni kummaanisha Changyo ama Yongshin. Ile siku walipoweza kutengana mara ya mwisho, yeye ndo alimfesi na kumkiss, na siku hiyo alimwambia kwaheri Changyo, goodbye Changyo, maana alimpenda, lakini jamaa hakutaka kuelewa chochote. Sasa hata Changyo anaelewa pointi ya binti ni ipi. Na hapa kwenye huu mtaa ndipo sehemu ya mwisho walipotengana wao, kila mmoja akaenda kufanya kazi yake, lakini wote ni spy hawa. Lengo ni kuwaangusha Wajapani. Kwaheri Changyo. Ndivyo ilivyokuwa. Mingcheng hajui kwamba watu wanao karibu zaidi, hajui kabisa. Naye ikavutiwa na binti wanaweza kumwita Ying Ying. Siku hii ilikuwa namna hii. Nadhani unaifahamu vyema zaidi. Hii ni sehemu ya 6, wanaita Yongzi Season 2. Kitu kilichomuumiza binti ni mwamba kuweza kugeuza na kuondoka bila kusema chochote. Hapa ndipo alipoweza kushangaa, lakini kipindi hicho ndiyo mke wake amefariki. Kwa hiyo swala la kuweza kuweka mahusiano mengine mapya ilikuwa ni mapema mno sana kwake, kumwamini yupi ambaye ni bora na yupi ambaye si bora. Sio kila anaweza kukataa kwamba anakuchukia, hapana. Naye anahitaji nafasi ya kuwaza, huyu ananifaa au la. Kwa hiyo ngoma ilikuwa namna hii. Na hiyo siku wakati anasonga mbele, naye binti alikuwa akiweza kumsindikiza kwa tabasamu bashasha. Binti akaamua kugeuza zake na kuondoka. Changyo anageuka, anashangaa mtoto wa kike amuoni. He? Kaenda wapi? Hivyo ndio ilikuwa ni mara mwisho ya yeye kuweza kumwaga Changyo. Ni maneno yanayozungumza kimafumbo kwa Mingcheng, Hong Mingcheng, bila kujua ukaribu wa watu wawili ni upi.
不是啊，
Wewe mbona kuna kitu usiku kama ukweli mtu anakutelekezaje hapa? Kuna jambo lote la umuhimu? Binti akamwambia ni siri.
有什么特别吗？
Wewe una chochote cha umuhimu? Yongshen akaongea chote naye akaamua kusepa.
就没情趣。
Vipi? Mbona watu wanifresh kabisa? Kufika mahali binti aligeuka akiwa anamwangalia Yongshen ama Changyo huku anatabasamu sana, lakini jamaa yuko serious kwa sababu anajua ni kipi ambacho anakifanya. Hong Mingcheng hakuelewa chochote, anashangaa mbona binti kama anamwangalia mtu huyu na anatabasamu, lakini jamaa kaweka ngumu. Vipi, au ananichekea mimi? Hivyo hakuelewa. Yapi yanafuata zaidi? Tukutane wiki ijayo. Hapa sina la ziada katika sehemu ya 6. Nikwambie bye bye. Hapa nimekwambia ni season 2. Vipande vilivyoweza kutoka ni vichache, ndio hivyo hivyo, lakini vya moto toa pressure kabisa. Hadithi bado inazidi kuweza kusonga mbele, kuweza kujua hatma ya yote ni nini. See ya. Season 2 katika sehemu ya 6, season 2, Brave Man, Yongzi na the King himself. See ya. Bye bye.